E Bwana, naomba uniazime masikio yako uje ukisikilize kisa hiki. Hiki kisa kinamhusu tajiri na maskini. Kuna mtu alikuwa tajiri na mwingine maskini, alikuwa ana hela na kila kitu, na mpaka sasa bado ana hela, lakini kuna siku moja tu alikuja alipata shida, shida ambayo kila akienda kumwomba mtu, bwana nikopeshe, nifanye nini, wanamkazia, hamna mtu anayempa. Yani kila akipepesa macho mtaa mzima na utajiri wake alikosa mtu wa kumwazima hela kidogo tu, ilikuwa kutatua matatizo, alikuwa amebanwa na tatizo. Lakini baada ya hapo akaenda kwa maskini tu mmoja, akamwelezea shida yake alionayo, akamwambia, bwana, nimezunguka sana, nimeshindwa kupata hela, yani hela kiasi kidogo tu, nilikuwa nimebanwa, mambo yangu hayajakaa sawa. Lakini haikuchukua siku nyingi, yule maskini, haikuchukua siku, yule maskini alipata kiasi kile cha hela na akampa kama kumwazimia na atakirejesha atakapokipata kwa muda mfupi sana alitumia yule maskini. Hii story inatufundisha nini? Hii story inatufundisha hivi, hata kama sisi ni matajiri, tujaribu kuishi maisha ya kawaida na watu, tusijitenge sana, yani kiasi kwamba umaskini kama ugonjwa. Ujue hao wote sisi sote ni wa Mungu, tumetoka chini, ni mavumbi na tutabaki kuwa mavumbi. Maisha na kila kitu ni mambo ya kupita, kila kitu tutakiacha hapa duniani. Naitwa Mtazy Mtazinho au Demo Creator. Unaweza ukanifollow kwa mastori zaidi kama haya.